Nikasikia sauti toka juu mbinguni, sauti ya malaika kule mbinguni, wakiimba wimbo mzuri wa
Asante kwaya Hiyo ilikuwa ni kwaya kuu wakimsifu Mungu. Sasa ni zamu ya kwaya kubwa kumsifu.
Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, ametoka kaburini. Haya, shangilia, shangilia, ametoka kaburini. Haya, shangilia, shangilia, ametoka kaburini. Shetani ameshindwa, Shetani ameshindwa, hana lake duniani. Haya, shangilia, shangilia, ametoka kaburini. Shangilia, shangilia, ametoka kaburini. Yesu kawatokea, Yesu kawatokea wanafunzi wake wote. Haya, shangilia, shangilia, ametoka kaburini. Haya, shangilia, haya, shangilia, ametoka kaburini. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, mpokee Roho wake. Haya, shangilia, haya, shangilia, ametoka kaburini. Yesu kapaa, Yesu kapaa, sasa yu juu mbinguni. Haya, shangilia, haya, shangilia, sasa yu juu mbinguni. Haya, shangilia, haya, shangilia, sasa yu juu mbinguni. Sasa Kristo uketi, sasa Kristo uketi kuumeni mwake Baba. Haya, shangilia, haya, shangilia, sasa yu juu mbinguni. Hivyo anatawala, hivyo anatawala pamoja na Baba yake. Haya, shangilia, haya, shangilia, sasa yu juu mbinguni. Haya, shangilia, haya, shangilia, sasa yu juu mbinguni. Sisi tusiogope, sisi tusiogope, ametuma Roho wake ili tuwezeshwe, ili tuwezeshwe kuwa mashahidi wake, ili tuwezeshwe, ili tuwezeshwe kuwa mashahidi wake. Sisi twaingojea, sisi twaingojea ya kurudi kwake Yesu. Kweli tutaona, kweli tutaona utukufu wake Bwana. Kweli tutaona, kweli tutaona utukufu wake Bwana.
Inua mikono juu, piga Yesu makofi ya juu, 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 juu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Twende. Hallelujah.
Siku twaingojea, siku twaingojea ya kurudi kwake Yesu. Kweli tutaona, kweli tutaona utukufu wake Bwana. Kweli tutaona, kweli tutaona utukufu wake Bwana. Kweli tutaona, kweli tutaona utukufu wake Bwana.
Leo ni siku ya Pasaka, Yesu Kristo amefufuka. Mpe mkono ndugu yako, mwambie Yesu Kristo amefufuka, na yajibu. Makofi na vigelegele. Basi tusome pamoja maneno haya.
Kwa hiyo Biblia inasema, dakika chache tu, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Aha. Mstari mwingine. Natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Yesu na Maria, vitu vya ajabu hivi. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, yaani Yerusalemu, wakawatokea wengi. Live live. Vituko viliwahi kutokea humu duniani. Jumapili ya leo I'll make it very short. Kitu cha kwanza, kwa sababu kwenye Biblia kila kilichoandikwa kinaishi. Whether or not you know, but it does. Unajua au hujui, lakini kila kilichoandikwa kwenye Biblia ni maisha ya mtu fulani. Kinachotakiwa ni maarifa, ni akili, ni ujuzi, ili mtu ajue kwa nini pazia likapasuka. Kulikuwa na nini nyuma ya pazia? Kama pazia lingekuwa rafiki, lisingepasuka. Pazia kupasuka maana yake it was unwanted, it was unneeded, it wasn't in need. Halikuwa linatakiwa liendelee kuwepo. Hiyo ni moja. Jambo la pili, anasema hivi, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Kwa nini nchi itetemeshwe? Kwa nini miamba ipasuliwe? It cannot be for just for nothing. Sikiliza. Alafu kwa hiyo sikiliza, inamaanisha nchi ilipotetemeka kuna kilichotokea nyuma ya tetemeko la nchi. Inamaanisha kuna kilichotokea baada ya nchi kutetemeka. Inamaanisha kisingetokea kama isingetetemeka. Inamaanisha Mungu hafanyi vitu kwa mbwembwe. There's no pomposity with God. Mungu akifanya kitu, there is an essence. Mungu anafanya kwa kuwa nyuma ya anachofanya kuna kinachotakiwa kitokee always. Kwa nchi kutetemeka, Mungu asingeitetemesha nchi ili tu ajionyeshe. Hapana, yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, inajulikana. Inaeleweka hivyo? Miamba ikapasuka, jamani, miamba ikapasuka. Kumbe kulikuwa na shida pia katika miamba. Haikuishia hapo, anasema makaburi yakafunguka, ikainuka miili mingi ya watakatifu. Hawa waliofufuka waliishi milele. Naam babangu, makaburi yakafunguka, miili ya watakatifu. Ina maana walifufuka wakaingia Yerusalemu, wakawatokea wengi. Inamaanisha ndugu yako fulani aliyesahaulika, Hamadi huyu hapa, kaka kaka, fungua mlango, ni nani fulani, mfano nani fulani. Swali, what was God trying to prove through this day? Ina maana walikuja kuishi milele. Namalizia kitu nachosema ni hiki hapa. Baada ya dhambi na uovu, shetani ana uwezo wa kugeuza kila kitu kuwa kaburi la kitu fulani cha maisha yako. Hiyo ni moja. Jambo la pili, Shetani akawa na uwezo wa kutumia kila kitu kilichoumbwa na Mungu plus miamba, plus nchi, plus pazia, pazia lililopaswa kuishi kusymbolize utukufu wa Mungu. Ile concept, ile dhana ya pazia kufunika, kufanya kilicho huku kisijulikane, kiwe cha wachache au kisiwe cha yeyote, kipo nyuma ya pazia. Shetani akawa na uwezo baada ya dhambi wa kuweka pazia mbele ya mtu asione anachopaswa kuona. Are you getting a thing? Sikiliza, hapakuwa na shida na lile pazia. Lile pazia kupasuka inamaanisha sasa access ya kwenda mbele za Mungu huhitaji kupitia kwa mastai, unahitaji kupitia kwa jina la Yesu. Inamaanisha now the divine throne is accessible to every believer. Kila aaminie anaweza akalia na Mungu akasikia bila kupitia kwa kuhani mkuu. Ndio maana Biblia inasema na kila atakayeliitia jina la Bwana, na kila, sio kila atakayepitia kwa nabii fulani, kwa mchungaji fulani, kwa askofu fulani, kwa kuhani fulani. Ndiyo, ni kila atakayepitia kwa nabii Yesu, mchungaji Yesu, askofu Yesu, kuhani Yesu, maana vyeo vyote vina jina la nani? La yeye. Kwa hiyo Biblia inasema na kila atakayeliitia ni baada ya pazia kufanya nini? Kupasuka. Lakini mimi sitaki to dwell kwenye kitu ambacho kipo obvious kwamba pazia lilipasuka ili uweze kuomba na Mungu akujibu. That is an obvious thing. Kila Mluteri anapaswa kuwa anajua. Kwa hiyo sitaki tutumie muda wetu mwingi hapo. Badala yake nataka upate hii picha. Kwa nini miamba ipasuke? Kwani iliumbwa ili ipasuke? Kwani si aliyeiumba ni yeye? Kwa nini nchi itetemeke? Haya, kwa nini wafufuke ambao anyhow wangekufa tu bado? Si wangeachwa tu rest in peace? Lakini kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu anauthibitisha ufufuko wa Yesu kuwa ni kwa ajili ya wanadamu. Inamaanisha tujapokufa tutafufuka tena, na ushahidi ni huu hapa. Alipofufuka makaburi nayo yalitapika watu, lakini watu gani? Watakatifu. Kanisa, sikiliza, baada ya kila kitu usiutaliki utakatifu, uishi utakatifu uwe sehemu ya nini? Ya maisha yako. Kwa nini? Kutolewa kaburini kutapitia Yesu kutoka kaburini, lakini kwa njia ya maisha ya utakatifu wako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili na la mwisho, baada ya Yesu kufufuka, kila adui alichokifisha kwenye maisha yako sasa kinatakiwa na chenyewe kifufuke. Kama hamna kitu kinafufuka ndani ya maisha ya mtu na Pasaka imefika, tunarudi kwenye kile nisichopenda kinachoitwa ngonjera. Mungu yupo hapa, lakini hajawahi kuonekana akifanya chochote. Shida sio kwamba hayupo, anakuwepo kweli, lakini maarifa, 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 maarifa ndani ya watu yamefishwa, yamewekwa chini ya miamba. Maarifa chini, mwamba juu, yamewekwa ndani ya kaburi, na mlango wa kaburi umewekewa tena mwamba mwingine. Ufufuko unamaanisha kila ambacho kwa hila au kwa haki shetani alikuwa amekiminya, amekikanyagia, amekifisha.
Kufufuka kwa Yesu kuna maanisha kila cha wa Mungu na chenyewe kiwe hai ndani ya wa Mungu. Ni lazima kila ahadi ya Mungu kwa ajili yako siku ya Pasaka ifufuke. Na hata wewe unaposimama mbele za Mungu, vya kwako unavijua. Ulipokuwa ukichipuka, kuna vitu ulikuwa unaviona, kuna namna ulikuwa unajiona, kuna ndoto ulikuwa unaziona, kuna matamanio ya moyo. Lakini maisha, na sio hivyo tu, kuna wengine umeyaishi yale maisha kwa sehemu, baadaye yakafa ghafla. Zamani ulikuwa Mr. So and so, lakini baadaye umegeuka kuwa Mr. Nobody. Kufufuka kwa Yesu, yani siku ya Pasaka, inamaanisha mtu kuwa na haki ya kudai restoration, urejesho. Yani kusimama mbele za Mungu na kusema, Mungu nirudishe tena, Mungu nipande tena, Mungu nipandikize tena, Mungu niandike tena, Mungu niweke tena. Put me back in the equation, kwa sababu kuna siku ya kukumbuka kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Mpe Yesu makofi kama umeelewa mpaka hapo. Sasa nimalizie. Baada ya maombi ya siku ya Ijumaa, ibada ya siku ya Ijumaa, ahadi ya siku ya Ijumaa, kinachotakiwa kutokea ni kile tulichoshinda siku nzima tukimwomba Mungu. Tulikuwa tunaombea maisha ya mtu mmoja mmoja, anayeamini na asiyeamini, ili mradi alitii akauelekeza moyo wake kwenye maelekezo niliyotoa. Tulichokuwa tukifanya siku nzima ni kuongea na ulimwengu wa roho na nchi iliyotetemeshwa, kwa sababu ilikuwa imemeza vya watakatifu wa Mungu, imemeza afya zao, imemeza heshima zao, imemeza uzao wao, imemeza uchumi wao, imemeza utakatifu wao, imemeza uwezo wa watu kumwabudu Mungu. Ule uwezo umemezwa na nchi. Tulichokuwa tunafanya ni kusema na damu ya Yesu, kusema na damu ya Yesu iliyodondoka juu ya nini? Ya nchi, kwamba sasa unaachia, nchi, unaachia kila ulichoshikilia. Haya yalikuwa maneno yangu na haya ni matarajio yangu, kwamba kuyaishi mema ya Mungu hakuhitaji wote tuajiriwe Benki Kuu ya Tanzania. Kila siku anaishi kuziba mianya na uwezekano wa wadeni wake kwenda kumchomea ofisini ili asipoteze kazi, na yuko Benki Kuu. That means there's nowhere to hide except for the freedom achievable only in the damu ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo nikasema kama nia ya Mungu ni kutuita sisi wote tulioitwa kwa jina lake ili atubariki kupitia ajira ya TRA au ya Benki Kuu, there must be something wrong with God. Something very serious. Mungu atakuwa na shida kubwa, si ndogo. Baraka za Mungu kwa watu wa Mungu zinachomokea kwenye mlango mmoja tu Damu ya Yesu katika nchi. Ile damu ya Yesu ikipata haki na nafasi kwenye maisha ya mtu juu ya uso wa nchi, nchi inalazimika kuyakusanya mema na kuyaachilia kwa huyu mtu. Ni yenyewe nchi inaachilia mema yake kwa mtu. Ndio maana kuna watu wao kufanikiwa, the location does not matter. Atafanikiwa Kimara kuliko anayefanya biashara position nzuri Kariakoo. Yeye anafanikiwa tu huku huku Sweke huku huko ndani ndani. Akiunga Tigo Pesa, ameunga M-Pesa, ameunga bodaboda, ameunga sijui bajaji ngapi, akikusanya mwisho wa mwezi ana hela nyingi kuliko waziri katika ofisi ya nchi. Whereas waziri ana struggle, mtu wa kawaida darasa la 7 hakumaliza anastawi. Na nisikilize, ili Mungu, sikiliza hapa ndo napomalizia, ili Mungu ambariki mtu katika nchi kupitia damu ya Yesu, kuna kitu kimoja ni cha muhimu sana mbele za Mungu kwa ajili ya yeye kumbariki mtu wake. Cha muhimu sana. Kitu cha muhimu baada ya ibada au juu ya maisha ya kumcha Mungu, cha muhimu ni kitu kinachoitwa akili. Sema akili. Sawa? Naielezea alafu namaliza. People, trust me. It really doesn't matter how much you pray and how much time you spend on praying. No, it does not. It matters, yes, but at a decimal fraction. Unaweza ukaomba mpaka ukasagika mifupa kwenye kufunga, ukitafuta baraka. Mungu alishaachaga kulisha watu kwa mana inayoshuka hivi imepikwa, hiyo ameacha. Kitu mimi natarajia ni hiki hapa. Ufufuko wa Yesu ni ukamilisho wa Ijumaa Kuu, kwamba yale madai yaliyokuwepo yamelipwa kati ya Ijumaa yenyewe, Jumamosi kuja Jumapili asubuhi. A lot of processes were taking place. Yako mambo mengi kwenye ulimwengu wa roho, ya kiroho, ya kumlipa shetani kila deni la haki alilokuwa juu yangu, alilokuwa nalo juu yangu, vilikuwa vinaendelea. Jumapili lile neno imekwisha, lile neno sasa linatoka rohoni na kuja mwilini. Lile neno imekwisha lilipoachiliwa ilikuwa imekwisha rohoni, lakini mwilini bado hamna kitu kiko realized. Tunapoingia Jumapili sasa tunaona aliyekufa amefufuka. Aliyekufa kufufuka ni kiashiria kwamba vitu fulani vilivyokuwa vimekalishiwa miamba sasa vimeachiliwa vije tena kwenye maisha ya watu. Vitu fulani vilivyokuwa vimemezwa na nchi sasa makaburi yamepasuka na nchi imetapika hivyo vitu. Kama ni mtu sasa ameenda mtaani kwao, nyumbani kwao, hajasahau nyumba ya kwao ni namba ngapi, anaenda is knocking on the door, hodi, nifungulieni. Nani? Mimi fulani. Kuangalia ni yeye, sio mzimu. What does that mean? Inamaanisha Pasaka ni urejesho wa kile kilichopotea kwenye Mwanzo sura ya 3. Inaeleweka people? Asante kwa kuelewa hapo. Sasa ninachosisitiza ni hiki hapa. Kama hakuna mabadiliko yanatokea, lakini Yesu yuko hai, lakini Ukristo ni kitu kilicho hai, lakini neno la Mungu liko hai. Ninapoomba hapa kwamba nchi ilitetemeka, hamna kilichobalika. Kama ilitetemeka, makaburi yakatapika, hata Baada ya kutenda yote yapasayo ibada, Mungu anachofanyaga sio kuleta mana. Mungu anachofanya ni kufungua ufahamu wa mtu, kuifungua akili. Nisikilize na malizi hapo. The essence of ufufuko wa Yesu is a lot. Kufufuka kwa Yesu kuna maana nyingi. Mojawapo ni sisi kwenda mbinguni, lakini maana nyingine ni sisi kustawi hapa duniani. Sikiliza kanisa, ustawi wa mtu wa Mungu duniani unategemea mtu wa Mungu kufanya kazi. Nimesemaje? Nimesema yale ambayo hamuyapendi. I'm ruining your day. Leo naiharibu siku yako. Ustawi wa mtu wa Mungu duniani unaletwa na kufufuka kwa Yesu. Lakini ule ufufuko ni kitu cha kiroho. Namna ya kufanya ufufuko kuja mwilini mwako inabidi ufanye kazi. Lakini nisikilize vizuri, Mungu haanzi kuweka motivation ya wewe kufanya kazi. Mungu anaanza na kufungua ufahamu wako. Mungu anaanza na kufanya urejesho wa akili, akili njema. Sikiliza vizuri. Hebu niwekee hapo haraka haraka. This is a big issue. Niwekee kitabu cha Kutoka sura 31. Namaliza sasa hivi. Harakisha. Nakupa muda sasa hivi. Anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, mstari wa kwanza, akamwambiaje? Angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Tumerudi kwa Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu. Sikiliza, nimemjaza roho ya Mungu. Ndio maana kumcha Mungu ni mwanzo wa maarifa. Nimemjaza roho ya Mungu. Baada ya Yesu kufufuka, now we can worship God. Lakini watu wakianza kumwabudu Mungu, Biblia inasema kumcha ni chanzo cha maarifa. Kumbe humu duniani we need maarifa. Kule mbinguni maarifa is no use because naturally you everything you know about maarifa. Lakini sasa anasema nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Alafu anasemaje? Mbona ubadilishi mstari? Ili abuni creativity, ili abuni kazi za ustadi. Ni yeye mcha Mungu anapewa akili inayoweza kubuni namna ya kupika chapati ambayo sio ile iliyoko kila mahali mtaani. Narudia, nasema hivi kitu kimoja tu. Kitu cha kwanza shetani anachoshambulia ni uwezo wa kiakili na akili yenyewe. Akili za watu in that sense ziko chini ya miamba iliyopasuka. Akili za watu ziko nyuma ya mapazia, haziwezi kuona, haziwezi kufanya kazi. People cannot create. Akili za watu ziko chini ya nchi iliyotetemeshwa ili ziachie. Vitu vya ajabu vinatokea nchi hii. Tanzania wanataka watu watatu TRA applicants ni 300,000. You know what is the thing? Hatukuwekwa duniani na Mungu. You know what is employment? Yani mshahara nini? Mshahara maana yake mwajiriwa. Mwajiriwa maana yake mtu fulani ambaye maisha yake yatategemea kuwa remote controlled na mwajiri. Waajiriwa msinielewe vibaya.
Hatuwezi wote kutokuwa waajiriwa. Kwa nini watu wanailaumu serikali? Wanasema serikali itengeneze ajira. Yaani serikali haiwezi kutengeneza ajira ya watu milioni 68. That thing does not exist anywhere in the world, and so it cannot exist in Tanzania. Namalizia sasa hivi. Kumcha Mungu kunapoingia ndani ya watu, damu ya Yesu inaanza kufanya kazi. Damu ya Yesu ikianza kufanya kazi ndani ya watu, inafufua mfumo wa maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa nini Daudi anasema nilikuwa mtoto, nimekuwa mzee, sijaona mcha Mungu akiwa muhitaji? Kwa sababu kumcha Mungu kunakuja na provision. How? Kumcha Mungu kunaleta akili kufunguka. Akili zikifunguka, mtu anakuwa na roho ya Bazaleli, ya ubunifu. How do I explain this? Subiri, ngoja ninamalizia sasa hivi. Angalia kiwango cha crisis ya watu kusubiri kuajiriwa. Unajua watu wanaotawala dunia sio watu walioajiriwa. Watu wanaotawala dunia ni watu wanaoitwa jasiri wa mali. Kinachotakiwa ni majasiriamali. Kuna tofauti gani kati ya mtu aliyeajiriwa na mtu aliyejasiri wa mali? Tofauti iko hivi: huyu anaitwa jasiri wa mali, yeye anatawala mali. Huyu mwajiriwa inabidi aajiriwe na huyu anayetawala mali, apate mshahara wake kutoka kwa mtawala mali, kwa mjasiria mali. Sasa huyu amesoma sana, lakini huyu anaweza akawa la saba. Ila kwa kuwa kumcha Mungu hakuna upendeleo, kumcha Mungu kunafungua akili ya mtu yeyote, hata kama ni la ngapi, la saba. Mnashangaa la saba ameajiri ma PhD. Haipo nchi hiyo, haipo. Wanafikiri waliiba. Sasa wataibaje wakati resources ziko kwa technocrat? Kama ni kuiba, wanaiba, wataiba hao walioajiriwa, kwa sababu ndio wanaojua ufunguo wa sefu uko wapi, wanajua sijui mkataba wao ndio wanajua. Jasiriamali wa darasa la saba anaiba kutokea wapi kuelekea wapi? Kama ataiba, ataiba baadaye kwa kushirikiana na wao. Sikiliza, hujanielewa mpaka saa hizi, nitakuelewesha mpaka utakapoelewa. Tunaposema, yani sikiliza, watu wanaosema mchungaji, mambo yangu hayaendi ni wengi sana. Lakini baada ya yale maombi yote ya siku ya Ijumaa Kuu, mambo lazima, lazima, mara hii ni lazima, mara hii ni amri ya 11, lazima mambo yaanze kwenda. Lakini ili mambo yaende, sikiliza, ili mambo yaende, Mungu anasema nimemchagua Bazaleli, nimeweka uwezo wa kubuni, wa ustadi, wa maarifa, wa hekima, wa akili ndani yake. Sikiliza vizuri, Mungu ametembea na hawa watu njia nzima miaka 40 kasoro. Mwaka wa 40 kasoro anatoa maelekezo ya jenga tabernacle, hema ya kukutania. Akatoa specification na blueprint ya namna ya kujenga. Musa anang'aa macho, ameshaelewa, lakini namna ya kujenga Musa hana, ila moyo wake umepokea vision ya kujenga. Ili sasa hii hema ijengwe, Mungu anamwambia Musa, rudisha nyuma, kuna mtu wa kabila la Yuda anayeitwa Bazaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri ni wa kabila la Yuda, nimeweka akili. What am I saying? Baada ya Ijumaa Kuu, baada ya Jumapili ya Pasaka, utarajie nini? Anza kuona kwamba kuna wepesi katika kuona vitu, katika kubuni vitu.
Katika kuelewa vitu, katika kuchambua vitu. Why? Kwa sababu kufanikiwa hakutashuka kama kware waliotoka juu. Kufanikiwa hakutakuja kama mana zilizotoka juu. Kufanikiwa kutakuja katika jasho, lakini jasho lisiloelekezwa ni jasho lililopotea. Ni lazima ile neema ya akili, neema ya maarifa impe mtu kuchambua. Sikiliza kanisa, this world is very complex. Yaani hapa tu tulipo kuna massive complexity. Ukitaka ufanikiwe hapa ni lazima uwe na uwezo wa kuchambua kimoja kati ya vingi visivyo na hesabu. Unaelewa? Sasa sijui niwaelewesheje. Hivi hivi wewe huwezi. Mimi naweza nikakupa hao watu, nikakwambia hao watu wanamaliza matatizo yako, wanamaliza umaskini wako kabisa. Mimi huo uwezo nao wakwambia madhabahu hiyo nimekupisha, hawa watu ndani yao kuna mwisho wa umaskini wako. Nakupa dakika tano tu zinatosha. Sema neno litakalobadilisha maisha yako milele kupitia hawa watu, because this mass is just so complex. Asiye na akili atasema, wapendwa washarika, naomba nisaidieni. Tukusaidie, sisi ni mama zako. Na shida tuko elfu ngapi? Wangapi wana shida kuliko wewe? Why you and not the others? Kitakachofanya, nisikilize, kitakachofanya dakika 5 zangu ninazompa ziweze kufanya mtu fulani aliyekusudia kwenda kununua gari kwa sababu hela nazo aseme naacha kununua gari nimsaidie huyu mtu, ni neno moja au maneno 10 au 100 au machache au mengi atakayoyasema ndani ya zile dakika 5, lakini ni lazima hayo maneno yawe yamebeba uzito wa kiufunuo utakaofanya yule asikiae na mwenye uwezo kusema naacha kwenda kununua gari na sasa namsaidia huyu mtu. Do you understand? Nisikilize vizuri. Because this is the lifestyle I want you to adapt. Nchi zilizoendelea duniani hazikuanza na kuchimba madini. Kinachobadilishaga maisha mahali popote, elimu, akili. Nini kinazaliwa? Uwezo wa kuwa analytical, kuchambua vitu, kupima vitu, kuona ambavyo havionekani haraka haraka. Kuna siku nilikuwa darasani, nilikuwa nafundishwa na profesa mmoja ambaye sasa hivi ni mkuu wa chuo chetu cha TUDAKO, anaitwa Profesa sijui nani Kuzilwa, najua jina la mwisho anaitwa Kuzilwa. Anasema alitumia hii kesi, anasema aliwahi kuitwa kwenda kufanya, wanaitwa nini, monitoring and evaluation, kwenda kufanya evaluation ya wazo lililokuwepo ndani ya nchi ya kujenga kiwanda cha kuprocess mkonge na kufanya uzalishaji na kufanya export. Nadhani ni mkonge. Anasema yeye alipoingia, alipozingatia kanuni za maarifa anazozijua, alipopima akasema hichi kiwanda ndio kitaleta faida, lakini baada ya miaka, akataja baada ya ile miaka sikumbuki, hichi kiwanda hakita exist tena. Walipomuuliza kwa nini, wakasema mkonge hautastawi tena. Kwa hiyo pimeni, mfungue kiwanda ambacho mpaka miaka hii kitakuwa hakijalipa, lakini hii miaka hapa karibuni mtaona mnapata hela, lakini baada ya muda hakitaweza kuishi. Kwa hiyo tutapata hasara.
Biashara hicho kiwanda ikaishia hapo. Nilishangaa jinsi akili inavyoweza kusave a day. Knowledge. Kwa ukienda kwa nchi za watu wanaoendelea, walioendelea, kitu cha kwanza walichoangalia ni kutafuta watu wenye potential ya kuelimishika. Nchi inaingia gharama kwenda kuwasomesha, na inapowasomesha inajua huyu akirudi atakaa pale, huyu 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 atakaa pale. Kila mmoja akikaa mahali pake, impact itakayozaliwa ni maendeleo, kwa sababu ya uzalishaji huu na huu na huu na huu na huu na huu na huu. Sasa kitu nachosema ni hiki hapa: kumcha Mungu ndani ya mtu kukianza kuota na kuanza kukua, kitu kinachotokea ghafla, akili ya mtu inaanza kuwa na uwezo wa kutazama vitu na kuvichambua. Alafu mtu anaanza kutoa mawazo ambayo sasa mkisikiliza mnasema hapana, hili wazo embu liwe kanuni ya kutekeleza hii sheria. Kinachofuata baada ya hapo, unashangaa watu ambao walikuwa wahitaji maisha yao yote wanaanza kukua kidogo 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 kidogo. Watu wanaopaki vyeti vyao kwenye masanduku wanakuwa wengi, kwa sababu hawahitaji hivyo vyeti tena kwa ajili ya kufanya biashara Kariakoo. Akili inayoachiliwa na neema ya Mungu kupitia damu ya Yesu inawapa watu namna ya kufanya kitu sahihi kwa namna sahihi, right thing the right way. Matokeo yake idadi ya wahitaji kanisani inakuwa haipo. Hata sijui kama wanaelewa. Mimi naeleza kitu cha kweli. Dar es Salaam hii ambayo watu wanaokota chupa za maji na kununua magari na kujenga majumba, hapa saa hii ninahubiria watu wengine hawana chakula cha Pasaka, na sio wagonjwa na sio walemavu, watu wanaopanga foleni ofisini kwangu, mchungaji, vitu vimetupwa, sina kodi. Sisemi ili kuaibisha watu, najiuliza kodi ni baada ya miezi mingapi? Miezi 6. Shilingi ngapi? 200,000. Miezi 6. Mwanaume umeshindwa kuzalisha na kuweka akiba kulipa kodi. Hata sijui kama wanaelewa. Anyway, acha nimalizie sasa. Unaniruhusu nimalizie, si ndio? Kanisa, haleluya. Nasema hivi, lazima kilicho kwenye nchi kifufuke. Lazima kilicho chini ya mwamba kiachiliwe na mwamba, kwa sababu umepasuka. Lazima kilicho kwenye kaburi kiachiwe, kifufuke. Lakini vikifufuka visizagae. Watu walipofufuka walienda kwa ndugu zao. Cha kwako kikifufuka kitaenda wapi? Hey, kitaenda wapi? Kinapaswa kurudi maishani mwako, lakini huwezi kukijua, huwezi kukielewa, huwezi kukiona kama pazia lililowekwa kuzuia uwezo wako wa kiakili, na lenyewe halijapasuka. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nasema mtu yeyote anaweza akawa bosi wa mtu yeyote. Kinacholeta ubosi sio mahali ulipoajiriwa. Kinacholeta ubosi ni kiwango cha neema juu yako kinacholetwa na uwezo wa akili yako kuchambua mambo. Nikasema ninaweza kumpa mtu dakika 5 zikabadilisha maisha yake kulingana na uwezo wa kujua aseme nini wapi. Aseme nini wapi ni jambo la hekima.
Afanye nini wapi? Ni jambo la hekima na maarifa na akili na ubunifu ndani ya Bazaleli. Baada ya ufufuko, badilisha maombi yako. Baada ya Ijumaa Kuu, badilisha maombi yako. Sema, Bwana, achilia roho ya Bazaleli ndani yangu, ili mazingira haya haya yaliyonikataa, mazingira haya haya yaliyokataa maono yangu, mazingira haya haya yaliyokataa ndoto zangu, mazingira haya haya nijue namna ya kuyatransform ili yawe kwa ajili yangu badala ya mimi kuwa kwa ajili ya mazingira. This is what I was teaching you. Elimu juu ya ubunifu unaozaliwa na maachilio ya neema kwa Bazaleli vinaleta uwezo wa watu kugeuza jangwa kuwa a gold mine. But these things, kuna maneno nimeongeza. Trust me, you need God, you need maarifa, you need hard work. Huu utatu unauhitaji. Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndio analeta akili. Ile akili inakupa kujua kwa nini nisifungue hii biashara hapa? Kwa nini? Kwa nini nisifungue hii biashara hapa? Kiwango cha vifungo juu ya mfumo wa ufahamu na maarifa na akili vinavyompa mtu kung'ara kwenye maisha, kiwango cha vifungo huwa kiko juu sana. Jinsi ninavyoendelea na kumcha Mungu na kumtumikia Mungu, akili yangu inafunguka. Leo hii mimi ningerudishwa sekondari, mi lazima ningepata A zote tu, na kuhakikishia. Sasa haiwezekani vitu nilivyotakiwa nivijue nikiwa form 1 na vijua leo umri wa kustaafu. Inawezekana kama mtu hakupewa fursa ya kumcha Mungu na kumtumikia Mungu. Kitu kumcha Mungu kupitia damu ya Yesu inaleta ndani ya watu ni kufungua akili, ni kufungua akili, ni kufungua akili. Akili ikifunguka, something special, something unique, very particular happens. I'm just going to tell you that and then I'm winding up. Huko melala eh? Okay. Nimesema akili ikifunguka, kufikiri kwa mtu kunakuwa kimkakati. Kitu kinaitwa strategic thinking. Ukikuta mtu anaweka hili ua badala ya plastiki, ukimuuliza kwa nini sio plastiki, ana maelezo. Na hata kama ulikuja na hoja, unanyamaza, unaondoka. Sasa maelezo unayopewa yana mantiki ya kimkakati nyuma yake. Do you understand? We will be a group of fools kama wote tutasubiri kuajiriwa ili tununue magari, kuajiriwa ili tusomeshe watoto, kuajiriwa ili sijui, takuwa genge la wapumbavu. Hivyo najua you don't need to carve for employment. Mimi naambiaga watu, mimi nawashangaa. Naambiaga kila mtu, namwambiaga hata askofu, mimi nawashangaa. One thing I know, the church needs me. Hiyo mimi najua kanisa linanihitaji mimi, siishi kihasara. Mwaka mmoja haiwezi kuwa Januari mpaka Disemba sijaleta mabadiliko kwenye maisha ya kanisa. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Why? Kwa sababu ya neema Mungu anayokuwa ameiachilia. Nipewe na hela, naongea vitu vigumu. Neema gani wakati juzi tu niko chuo cha uchungaji, hamna kitu naweza. Mimi hata kusimama mbele za watu, majogo majogo kujikojolea hapo, nikaambiwa simama leo ongoza ibada. Juzi tu. Naambia vitu vya kweli.
Cha uongo unasema hapa? Mimi naongea maisha yangu. Kila mara nimewambia nahubirigi na kufundisha maisha yangu. Ninasema hivi mpaka kesho wanasemaga wa kwa Samuel Hindi amepata wapi? Hawasemagi amepata wapi? Amelete wapi? Amelete kutoka katika neema ya akili iliyofunguka bana. Hii akili inaona, hii akili inaelewa, hii akili inafanya kazi. Trust me, naongea vitu vya kweli. Nikiona mtu amekwama, nashindwaga kuelewa anakwamaje. Lakini kuna wakati ninaongea na watu wazima waliosoma, waliokuwa na vyeo serikalini. Alafu ninatathmini, nasema ndio maana nchi yetu haiwezi kuendelea. Kama mtu kama huyu alikuwa na cheo kama hiki, nchi itaenda wapi? Alifanikiwa kwenye kuwa na kufaulu darasani, akafanikiwa kuwa na vyeti, akafanikiwa mpaka kujua namna ya kupata cheo. Kwenye cheo anafanya vile tu alivyoandikiwa. We kazi yako itakuwa ni kuchukua hii kupeleka pale, hivyo routine. Kwa nini juzi Magufuli alikuwa anawapa alikuwa na reward watu waliofanya vitu kupitia kitu kinachoitwa forced account? Si tulikuwa tunaiona hapo? Forced account maana yake ametumia resources zilizoko kwenye nafasi yake, sio zile za kuomba na kupewa. Ameweza kutumia watu akawachangisha, akajenga jengo la serikali. Hiyo inaitwa forced account. Ni sawa mzee, ni sawa? Is it a meaning? Kidogo. Okay. Lakini nilichoelewa mimi ni yule aliyefanya tofauti na ile ya kuandika nipeni milioni nataka kujenga hapa. Yeye amefanya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo ya watu tuachane nayo, twende na ya kwetu. Ya watu tuachane nayo, twende na ya kwetu. Umesikia mama? Kama Mungu amekuweka duniani, hawezi kukuacha alafu uwe liability. Every one of us mbele za Mungu is resourceful. Kila mmoja bila kujali umri wake, bila kujali historia yake, bila kujali hali yake, bila kujali jinsia yake, kila mmoja yuko duniani ili alete tija kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja kwenye maisha lazima awe na kona yake ambapo ana create impact, anajenga, yani analeta mabadiliko fulani kwenye maisha ya watu fulani. Haleluya. Haleluya kwa mara nyingine. Usijiwekee mpaka. This time, mwaka huu haitakuwa ombi wala pendekezo, itakuwa lazima. Nitavamia mtu kama nilivyomvamia huyu, kwamba tangu Pasaka mpaka leo nini kimeongezeka? Haleluya, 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 haleluya. Badilisha sasa maombi yako, anza kuomba hivi: Hebu Mungu afungue ufahamu. Mazingira yako yana kila kitu. Your environment has everything meant to conventionally change your life. It's there. Unachokosa ni macho ya kiakili ya kuona ndani ya mazingira yako kuna nini. Umewahi kusikia wanasema watu wa aina moja wakikaa mahali hapaendelei? Umewahi kusikia hiyo kauli? Na ndivyo ilivyo, si ndio? Nchi hii wameenda mbali kiasi kwamba wanasema ukienda mahali hakuna Mchaga usikae hapo. Umewahi kusikia na hiyo? Wanasema ni kwa sababu gani? Wanajua kutafuta hela. Wachaga hawajui kutafuta hela. Wachaga walianzaga na kumwabudu Mungu. Kwani umishionari nchi ulianzia wapi? Sio kina hapo kwenye mlima hapo. Nenda kaangalie Mchaga saa hii kuna wengine hata tukiimba Mchaga, naongelea Wachaga walioko hapa. Kuna wengine afungui mdomo, itachomoka bia huko. Lakini saa ya ibada hachelewi. Saa ya ibada hachelewi. Wachaga God worshipers ni mara chache. Hapa palikuwa na watu makabila mengi tu.
Wengine na wake zao, watoto wao wanakuja, baba alikuwa anasali sana, ameacha. Kabila gani? Natajiwa. Baba ameenda kanisa lile, akaenda lile, akaenda lile. Siku hizi anasema hakuna kitu kwa makanisani. Kabila gani? Natajiwa. Mimi nasikilizaga tu. Swali langu inakuwaga kabila gani? Ni mara chache. Sisemi haitokei, ila anasema ni mara chache. Unaweza kukuta huyu mtu maisha yake kweli ni maovu tu, lakini kanisani habanduki. Ungetamani hata kanisani asiwepo. Na kwa vile yupo kanisani, kuna siku neema ya Mungu inakutana naye. Lakini ile yupo kanisani, ile yupo kanisani. Kwa sababu ni ibada, ni kumcha Mungu kunafungua akili ya mtu. Unakuwa na akili ya kujua nini cha kufanya na namna ya kufanya. Unakuta kuna mtu anajua cha kufanya, namna ya kufanya hajui. Anaajiri mtu wa kawaida sana aje amsaidie kusimamia. Siku mbili tatu kila kitu kimebadilika. Do not limit yourself. Elimu haina mwisho. Hii ni mitazamo ya Kitanzania ya kusema mimi sijasoma. Si ukasome? Babangu hakuwa na hela. Si wewe unazo? Kwa sio utafuta ya hey people, let us be spiritual. Tuwe watu wa kiroho. Eti profesa. Profesa, Mungu alipotaka bahari igawanyike, silibidi atumie kitu. Alitumia nini? Fimbo kwenye mkono wa nani? Wa Musa. God does not operate from the emptiness. Emptiness Kilatini inaitwa ex nihilo. No. Lazima kuwe na kitu fulani, maarifa fulani, mahali fulani pa Mungu kuanzia. Lazima mjengee Mungu mazingira ya kuyabadilisha maisha yako. Lazima. Alipoleta maono, ramani, maelezo ya hema ya kukutania, haijengeki. Leta Bezaleli. Ingiza Bezaleli ndani yako, ndio utaona tofauti. Hivi hivi unasema vitu haviendi, vitaendaje? Vitu vina kanuni ya kuendea. Unataka kuendesha gari kwenye mawe, kwenye miamba, si lazima uchonge barabara. KKKT Kimara. Hii ndio message ya Pasaka. Ni lazima vitu viende. Kama vitu haviendi, kifo cha Yesu kina faida gani? Na ni dhambi kuamini vitu vinaenda kwenye kuajiriwa. Ajirini nyinyi. Tengenezeni ajira, mjiajiri, muajiri na watu wengine. Hakuna kitu kizuri kama kuwa bosi. It's so beautiful. Lakini tofauti inaletwa na nini? Inaletwa na kiwango cha akili, kiwango cha hekima, kiwango cha ubunifu, kiwango cha kumaanisha, commitment. Lazima, sikiliza, lazima ujue kwa nini unafanya unachofanya. Na mbona ulijaribu kuacha ukarudi hapo hapo? Kwa sababu Mungu ngoja nimalizie bwana. Nishasema namalizie mara ngapi? Yeah. Haya ndo yawe maombi yako. Mwaka unapokwenda mbele, haya sasa yawe maombi yako. Nchi imepokea damu ya Yesu. Imelipwa. Nguvu ya ufufuo imemtoa Yesu kaburini. Hakufufuka peke yake. Alifufuka na watu, kiashiria cha kwamba sasa kila aaminie katika ufufuko wake, vya kwake vitafufuka. Ndio maana miamba ilipasuka, ili akili yako iliyolaliwa na mwamba upasuke, uvingirike, irudi mahali pake, ilete transformation. Kuna maswali? Florence ana somo full full kwa ajili ya hii. Florence, ndo hilo hilo hivi hivi nilivyofundisha.
Kuhusu fahamu. Lakini sasa hii yote mistari nilosoma na mimi na hatujawahi kujadiliana, sijawahi kukusikia popote. Na hii sio mara ya kwanza nafundisha kitu ambacho wewe umekifundisha na hatukuwahi, mimi sijawahi kuangalizia, haijawahi kutokea. Lakini watajuaje kwamba ni neno la Mungu kwa ajili yao? Hii ni mojawapo ya namna Mungu waga na confirm. Pambana, tafuta channel yako, line yako. Hapa hapa kichwa kifanye kazi. Sugua kichwa, majibu yako huku, kwa sababu na moyo sio mtupu. Tayari moyo unamuinulia Mungu ibada, moyo wako umefanyika madhabahu tayari. Moyo ukishakuwa madhabahu, kinachofuata ni Bazaleli. Musa ameshawaongoza, wamemwabudu Mungu all the way. Wamefika mahali Mungu anasema sasa nataka proper ibada, lazima kuwe na hema. Proper ibada lazima kuwe na hema. Proper ibada, proper ibada lazima mtu awe na sadaka ya kupeleka mbele za Mungu. Anaipata wapi? Kazi. Ndio, lakini kazi kama hakuna strategic mind with a proper vision, where to start, where to end, the how, the what, the when, the how, the why. If these are not in place. Hivi unajua kuna watu wameajiriwa, anawekwa ofisini, anakaa kwenye kiti na meza, hajui cha kufanya. Lakini interview alifaulu kwa sababu alikariri maswali ya interview. Namna ya kutranslate masomo ya darasani kwenda kwenye the art of life. Kuna watu wanakwama. Going forward hakuna mtu anakwama na hakuna mtu anakwenda kuwa redundant. Hapana, haiwezekani. Hakuna mtu atajitetea yeye ni mstaafu. Hawatakiwi wastaafu hapa. Wastaafu wetu wako makaburini. Kila aliye hai ni mfanyakazi. Watu wetu wakistaafu tunakwenda kuwastaafisha. Mahali pa kustaafishia tunapajua. As long as you are alive, you need to work. Hela, hela nipewe. Nafundisha vitu vigumu hivi. Uone nimeanza asubuhi na mapema kama ambavyo Yesu alianza kufufuka asubuhi na mapema. Sababu akili za watu lazima zitoke nyuma ya pazia. Akili za watu lazima zitoke kwenye miamba. Miamba pasuka, akili za watu lazima zitoke kwenye nchi. Kwa nini ilitetemeshwa? Sitapike akili za watu. Weka Ayubu 32:8 hapa. Akili za watu lazima zitoke kwenye makaburi. Nguvu ya ufufuo iliyomtoa Yesu kaburini, nguvu hiyo hiyo ikafufue kila kilichokufa maishani mwako. Anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Akili, sema akili. Ukisikia mtu anakuambia huna akili, usione amekutukana, kuna kitu umeharibu. Muulize kwa nini? Pengine kuna kitu kikubwa atakusaidia. Kwa nini? Atakwambia hiki ungefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Angalia mifupa kwenye maisha yako. Kilichofanya mifupa siku za Ezekiel ikafufuka ni unabii. Lakini kulikuwa na nguvu nyuma ya lile neno, ndio hii ya ufufuo. Inua mikono yako juu tena kwa imani kabisa. Sema uhimidiwe, jina lako litukuzwe. Kazi za Bwana ni za kushangaza, zinatisha, hazina mfano wake. Kama usingalikufa na ukafufuka, Kama usingaliamuru siku ya leo iwepo, maisha yangu yangekuwa malisho na kituko na kitu cha kutisha na kitu cha kuogofya. Kwa ajili ya siku hii umeweka uzima mbele yangu na tumaini na amani pia. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea ibada, pokea heshima. Ninakuadhimisha Yesu mwana wa Mungu, kuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki, uliyeingia patakatifu mara moja kwa ajili yangu, ukaachilia ukamilifu katika utakaso kwa damu ya upatanisho, ukanipatanisha na Baba kwa kuondoa kiambaza cha kati, ukatufanya sisi tuliokuwa wawili kuwa mmoja, ukanibariki kwa baraka zote zote za rohoni katika wewe Yesu Kristo na za mwilini pia. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Sema asante kwa ajili ya uzima ulio katika siku hii. Asante kwa ajili ya upekee wa kiroho ulio katika siku hii. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo iliyomtoa Yesu kaburini, nguvu ile ile itendayo kazi miongoni mwa waaminio. Kwa kuwa ninakusadiki e Bwana, kwa kuwa mimi nami ninaamini katika msalaba, ninaamini katika neno la msalaba. Ninakusihi leo, nguvu ya ufufuo ikafufue kwenye maisha yangu, ifufue ufahamu, ifufue akili, ifufue mfumo wa hekima na mfumo wa maarifa na mfumo wa kuona na mfumo wa kujua kwa damu ya Yesu. Sema natabiri sasa kama Ezekiel katika siku zake, natabiri sasa juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, juu ya uzao, juu ya ndugu zangu, juu ya maisha ya kiroho, juu ya maisha ya ibada, juu ya utumishi wangu. Sema ninatabiri ile hali iliyokufa fufuka, kila kilichokufa fufuka, kila kilichokufa fufuka, kipengele kilichokufa, kipande kilichokufa kwenye ndoa, kwa watoto, kwa ndugu, kwenye afya ya mwili, heshima ya jina langu, position yangu, kila kilichokufa fufuka kwa damu ya Yesu. Taja sasa, taja sasa, tamka wewe mwenyewe, sema kwa jina la Yesu fufuka. Nguvu ya ufufuo ikaguse. Kama ni ndoa, kila mtu ana mahali fulani palipokufa. Utumishi wako, ndoa, watoto uliowazaa, mahusiano na ndugu, mahali fulani. Mlango wa uchumi, unatumia jasho jingi, unatumia nguvu nyingi, unawaza usiku kucha, unajaribu kila kinachojaribika, lakini hamna kinachoenda. Peleka nguvu ya ufufuo pale kwenye mlango wako wa uchumi ndani ya ulimwengu wa roho. Nikisema mlango wa uchumi, usipeleke kwenye duka, peleka kwenye ulimwengu wa roho wa giza, kule vitu vinakuasilikia. Nguvu ya ufufuo iende pale, ndio maanisha.
Endelea.
Peleka, peleka damu ya Yesu, peleka nguvu ya ufufuo, peleka nguvu ya ufufuo kwenye mlango wako wa uchumi, peleka nguvu ya ufufuo, peleka nguvu ya ufufuo kwenye hayo malango, peleka nguvu ya ufufuo kwenye hayo malango ya uzao wako, peleka nguvu ya ufufuo kila eneo. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Peleka nguvu ya ufufuo kwenye kizazi chako, peleka nguvu ya ufufuo, peleka nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo kwenye ulimwengu wa roho, chanzo cha kila baraka kilichozuia kikaweze kuachia katika jina la Yesu. Mungu amekwisha kuachilia baraka zote za rohoni na za mwilini. Nguvu ya ufufuo ikakate hayo mapingo ya chuma, mapingo ya mauti na kuzimu. Nguvu ya ufufuo ikaondoe ya mitego ya mauti. Nguvu ya ufufuo ikaondoe kamba za mauti. Nguvu ya ufufuo ikaondoe mauti inayokuchunga. Nguvu ya ufufuo ikaondoe nguvu ya uharibifu na mauti katika jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu. Haijalishi vimeharibika kiasi gani, Lazaro alikuwa ameharibika ananuka. Peleka nguvu ya ufufuo katika kila eneo lisiloweza kutazamwa, katika kila eneo lisiloweza kulitazama wala kulinena tena, katika jina la Yesu. Karabayantarabayanto rapayandarabasikimayanto rapayandarabasaika korianda. Mahali ulipopazira kabisa ukajua hapafai tena, peleka nguvu ya ufufuo mahali panapoonekana hii kabodi kwenye maisha yako. Peleka nguvu ya ufufuo, peleka nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu.
Safi. Inua mikono yako na kuombea sasa. Fumba macho yako. Zamu yangu kama kuhani kukuombea. Baba Mtakatifu, umeifanya siku hii kuwa moja katika mwaka, ili iwe ni fursa na nafasi ya wewe kujaza mafuta ya uzima kwenye matanki yetu ya kiroho, ili tupate kwenda katika mwaka mzima. Asante kutupigania na kutuficha makovuni mwako mpaka siku ya leo. Tumeachilia sadaka ya shukrani, tumeachilia na sadaka ya kukusihi. Usitunyime tena siku kama hii. Hii isiwe ya mwisho, kuwe na mwendelezo, e Bwana Mungu. Ikumbuke 2026 kwa ajili ya kila aliyeko hapa, aliyefungua moyo wake na kuachilia sadaka yake akisadiki kwa hofu katika neema iachiliwayo kutoka mbele zako. Asante kwa ajili ya nguvu ya ufufuo ambayo umeiachilia katika ulimwengu wa roho juu ya anga la mahali hapa tulipo, kama mvua kuu ya masika inyeshayo. Kwa kuwa hiyo nguvu iko tayari kutunyeshea kila mmoja kwa kadiri ya maandalio ya moyo. Ninaomba Mungu, yale ambayo yamekuwa hayawezekani kabisa kwa watoto wetu, kwa wazee wetu wa kila umri, kwa vijana wetu, ile hali ya ufu katika maisha ya kanisa, Mungu naomba kufufuka kwako kungali kunaishi hata sasa. Ninaomba lile tetemeko, ninaomba ile miamba ipasuke, ninaomba nchi iliyoshikilia akili ya huyu mtoto itetemeke. Tetemeka e nchi, tetemeka e nchi, achia akili. Tetemeka e nchi, achia akili. Pasuka e miamba, achia akili. Akili, akili. Naita watu ambao uwezo wao wa kiakili umeshikiliwa na nchi. Pasuka kaburi, pasuka kaburi, Pasuka kaburi, pasuka kaburi, pasuka kaburi. Achia akili, achia uwezo wa kiakili, achia neema ya akili, neema ya kubuni, neema ya kuona kiroho, neema ya kushauri kiroho, neema ya kushauri kiroho, neema ya maarifa, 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 neema ya uongozi, neema ya uongozi. Roho iliyokuwa katika Nimrod, roho iliyokuwa katika Nimrod, iliyofishwa ndani ya watu, fufuka, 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 fufuka. Roho ya ubunifu, fufuka, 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 fufuka kwa damu ya Yesu, fufuka katika jina la Yesu aliye hai. Kila namna ya ufu, kila namna ya ufu na uozo katika kilichokufa, ninaalika nguvu ya ufufuo hapo. Nafsi zilizowekewa miamba, jiwe kwenye mlango wa kaburi, viringishwa, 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 viringika. Malaika wa Mungu akaviringisha hilo jiwe na alikalie, halitainuka tena, halitainuka tena, halitainuka tena, halitainuka tena. Watoto wetu mashuleni hawatakuwa mikia. Ninawaombea sasa neema ya Mungu ya kuwafanya kuwa vichwa wala sio mikia, kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ya kuelewa hata vitu vigumu, ninaiomba sasa ikamwagike juu yao, yaani nguvu ya ufufuo. Wafufuliwe, vifufuliwe vya kwao, wafufuliwe, vifufuliwe vya kwao, wafufuliwe, vifufuliwe vya kwao. Neema ya utumishi, neema ya utumishi, neema ya utumishi, neema ya utumishi, utumishi uliokufa ndani ya watu, utumishi uliokufa ndani ya watu, utumishi mtakatifu wa madhabahu ya Mungu uliokufa ndani ya watu, watoto wadogo wachanga na wanyonyao, waliozikwa na kuwekewa miamba. Miamba pasuka, miamba pasuka, miamba pasuka, miamba pasuka, miamba pasuka. Matajiri waliozikwa pamoja na utajiri. Tajiri anatoka kaburini pamoja na utajiri wake. Hela zinatakiwa sana, nchi hela inatakiwa. Hatutakuwa ombaomba kwa wazungu, hela ziko humu, hela zipo. Tajiri amezikwa na utajiri wake umezikwa. Sasa naita tajiri, tajiri, tajiri njoo na hela zako njoo. Tajiri njoo na uchumi njoo. Tajiri njoo. Mwingine yeye hajazikwa, uchumi ndio umezikwa na ufufua. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo kwenye mlango wa mema yaliyoamriwa kwenye maisha ya huyu mtu, ili kanisa lipate kuheshimika duniani kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Vya watoto wa Mungu havitakuwa vigumu. Kila kilicho kigumu kitakuwa chepesi, kila kilichokataa kitakubali, kila kilichoanza ambacho hakifiki mwisho kitaanza kufika mwisho, vitaanza kufika mwisho, vitaanza kufika mwisho. Utapanda mbegu na wewe utavuna, utapanda mbegu na wewe utavuna, utajenga nyumba na wewe utaishi, utajenga nyumba na wewe utaishi, utajenga nyumba na wewe utaishi, utaanzisha biashara na wewe utanufaika nayo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu za Mungu zipite kama mvua juu ya kila mtu, kila kilichokufa, hata kama haoni, hata kama hajui vya kwake vimekufa. Mungu, kuwepo na ufufuko, kuwepo na ufufuko, kuwepo na ufufuko ndani ya maisha ya hawa watu kwa jina la Yesu. Pasaka haitapita hivi hivi. Pasaka itagusa maisha ya huyu mtu. Pasaka itafika kwenye maisha yake. Pasaka itafufua, itafufua, itafufua maisha ya huyu mtu kwa damu ya Yesu. Inua tena mikono yako juu. Sema, Mungu uliye hai, Bwana wa ufufuko, uliyeachilia nguvu ya ufufuko, umeiachilia kwenye maisha yangu, umeleta ufufuo e Bwana. Hakutakuwa na ufu tena. Kama Elisha Alivyotupia chumvi kwenye chanzo cha maji yafishayo, akasema Bwana asema kufa hakutakuwepo tena katika maji haya. Sema kwa jina la Yesu, kwenye maisha yangu hakutakuwa na ufu tena. Vile vilivyokuwa vigumu vitawezekana. Ile hali ya kuumia, hali ya kupigika, hali ya kumenyeka na kutoka jasho jingi haitakuwa fungu langu, maana Yesu alitoa jasho la damu. Sema nyumbani kwangu kutakuwa na vicheko kwa damu ya Yesu. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Ongeza mengine, ongeza mengine. Wasiojua kuamini wanaangalia nje. Watu wa imani wanaangalia ndani. Ndani umaskini juu ya huu usharika unakwenda kukoma. Umaskini kiasi cha watu hawana chakula, watu hawana nauli, watu hawana hata sadaka ya 200 kanisani. Hiyo hali haitakuwa ya KKKT Kimara. Itakuwepo kwingine. KKKT Kimara hiyo haitakuwepo. Siku zinavyoenda baada ya Pasaka hii, maisha ya watu yatakuwa ushuhuda juu ya haya niyanenayo. Na ikawe hivyo kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ukaone uelekevu na uelekeo katika uzao wako. Hata watoto uliowakatia tamaa, ukasema huyu ni shida, akakushangaze kwa kutenda vema, kwa jina la Yesu aliye hai. Hata yale ulioyatelekeza na kuyakatia tamaa, maana yalijeruhi moyo wako, Mungu akayafufue na kuyainua. Hata yaliyooza kama Lazaro, hela ulizonyang'anywa na watu na kutapeliwa, wakutafute wao, wakutafute wao. Malaika wa Mungu wawafuatilie, wawaaibishe. Kila utakachofanya kinyume chao kwa ajili ya haki yako kikatende kazi kwa damu ya mwana kondoo. Mbingu zisinyamaze mpaka kicheko chako kimeachiliwa ndani yako. Mbingu zisinyamaze mpaka utakapocheka, mpaka machozi yatakaposahaulika maisha yako. Siku fulani ukakae na kutafakari, ukaseme Bwana amenisahaulisha machozi, ukaseme Bwana amenipa kicheko. Ikawe hivyo kupitia nguvu ya ufufuo kwa damu ya Yesu.
Nyanyua tena mikono juu. Nyanyua tena mikono juu. Tunaenda kuomba speed. Mahali ambapo Mungu amekufufua na eneo ambalo lilikuwa limekufa, tunaenda kuomba speed ya kiroho. Nguvu ya ufufuo ikalete speed kwenye maisha yako. Nguvu ya kiroho ikalete speed kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amini, kuna nguvu itapita ya kuleta speed kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninashukuru e Baba kwa ajili ya nguvu ya ufufuo iliyotembea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo iliyotembea kwenye maisha yangu ya rohoni na ya mwilini, kwa kuwa umesema unarejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu. Mungu mtakatifu, vile vitu ambavyo mpaka saa hii nilipaswa niwe nimefanya na sikufanya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba hiyo nguvu ya ufufuo ikalete urejesho kwenye maisha yangu, ikanipe spidi ya kufanya mambo makubwa uliyoyakusudia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, kwa sababu sitazuiliwa tena, sitazuiliwa tena. Mimi ni yule asiyezuilika, mimi ni yule asiyezuiliwa, mimi ni yule asiyesimamishwa, mimi ni yule asiyelogeka katika jina la Yesu. Mimi ni yule asiyelaanika kwa jina la Yesu. Mimi ni yule asiyesemewa mabaya Yakatokea. Mimi ni yule mbeba baraka, mimi ni yule ninayetembea na nguvu ya ufufuo. Kila nitakachoshika kwa mikono yangu kitafufuka, kitapokea nguvu, kitapokea afya. Sitarudisha nyuma, sitarudishwa nyuma, sitakatishwa tamaa, maana mimi ni yule asiyekatishwa tamaa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile nilichoshindwa kufanya sababu ya afya, nguvu ya ufufuo imenirejesha. Sitaumwa tena. Mimi ni yule asiyeugua, asiyelazwa hospitalini, asiyetegemea madawa. Mimi ni yule ninayetegemea nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni yule nitakayepumua nguvu ya ufufuo na kuivuta nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu. Mahali miguu yangu ilipokuwa imekamatwa, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, spidi ya kiroho, spidi ya kiroho, spidi ya kiroho, spidi ya kiroho ya nguvu ya ufufuo, spidi ya kiroho, utumishi uliokwama, ninautabiria nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya uchumi, pokea nguvu ya ufufuo, spidi ya kiroho, eneo la uchumi, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, tulia kimya. Nyanyua mikono yako juu, tulia kimya. Roho Mtakatifu, Yesu Kristo alifanya mambo makubwa miaka 3.5. Kuna watu ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu na nguvu ya ufufuo ikawalocate pale walipo. Ninatangaza mbele za Mungu aliye hai na madhabahu, hawatakufa mpaka wamefanya kile cha Bwana. Hawatakufa mpaka wamefanya kile cha Bwana. Hawatakufa mpaka wamefanya kile cha Bwana. Nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka spidi ya kiroho, spidi ya kiroho, hatua, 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 hatua. Kuna watu watapelekwa kwa hatua, kwa spidi ya kiroho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea spidi ya kiroho, pokea spidi ya kiroho, pokea spidi ya kiroho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna ardhi itakushikilia tena, hakuna ardhi itakunyima kufanya chochote. Pokea spidi ya kiroho, pokea spidi ya kiroho. Ninatamka kwa wale wanafunzi waliokuwa wamekwama kuvukishwa madarasa, kuvukishwa madarasa, kuvukishwa madarasa kwa jina la Yesu Kristo. Wanafunzi wa chuo kikuu waliokuwa wanasapu mitihani, nimecancel kwa damu ya Yesu ya agano. Pokea nguvu ya ufufuo. Hakuna kusap tena, hakuna kusap tena, hakuna kurudia mwaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zile ndoa zilizokuwa stagnant, hazina upendo tena, hazina uhai tena, pokea nguvu ya ufufuo kwenye ndoa yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kanda rabakoria masanda rabasaya rabayanda rabasaka rabayanta. Nyanyua tena mikono juu. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia watumishi wa Mungu wanaopaswa kufanya kazi katika hizi siku za mwisho wanahitaji spidi. Nyanyua mikono juu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wajitwalie watumishi wako, achilia nguvu ya ufufuo utakayofufua kazi yako katikati ya miaka. Kuna watu walikuwa na spidi ya kufanya kazi ya Mungu lakini imekufa ghafla. Saa hii katika jina la Yesu, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo. Jeshi la Mungu aliye hai likainuke, jeshi la waombaji, jeshi la waombaji, jeshi la wainjilisti, jeshi la waombaji, jeshi la wainjilisti watakaohubiri injili ya kweli katika siku za mwisho. Rapa seke rapa yanda, rapa seke rapa yanda, rapa seke rapa yanda, rapa seke rapa yanda, katika jina la Yesu. Kuna mtu ulikuwa unaomba sana lakini sasa hivi umekwama, huna nguvu ya kuomba. Pokea nguvu ya ufufuo katika eneo la maombi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mshukie huyo mtu, hiyo nguvu ya ufufuo ikafufue vile vipawa, zile karama, vile vipawa, zile karama, vile vipawa, zile karama zinahitajika ndani ya kanisa, zinahitajika ndani ya kanisa. Rapa yanda rabasata, rapa yanda rabasata, rapa yanda rabasata. Tunahitaji wanawake waombaji, tunahitaji wanaume waombaji, Tunahitaji wanawake waombaji, tunahitaji wanaume waombaji. Rapa seke rapa yanta rapa yanda raba saika kanda raba koria masaya ribosa yanda raba saika koria masaya. Endelea kunyanyua mikono juu, maombi yanaendelea. Kanda raba shanda raba koria masaya rapa yanda raba rapa yanda raba saya. Sasa naombea mabinti, mabinti, mabinti ambao mmetoka kwenye familia hakuna ndoa, ambao mmetoka kwenye familia hakuna ndoa, kwa jina la Yesu nazungumza na misingi ya vizazi, naituma nguvu ya ufufuo kumaliza nguvu ya misingi ya vizazi. Naongea na vijana walioshindwa kuoa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hizo mamlaka leo zimeshindwa kwa jina la Yesu kupitia nguvu ya ufufuo. Hiyo nguvu iliyokuwa inakuzuia muda mrefu, hiyo nguvu iliyokuwa inakufanya hauonekani, hiyo nguvu iliyokuwa inakufanya invisible, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ilikuwa inakunyima kibali machoni pa watu, machoni pa watu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, pokea nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu kila akichumbiwa, akifika kwenye process ya kupeleka mtu kwao, anaachika kwa jina la Yesu. Hiyo mamlaka, hiyo mamlaka haitakushika tena, hiyo mamlaka haitakushika tena, hiyo mamlaka haitakushika tena katika jina la Yesu. Naongea na spiritual husband and spiritual wife, achia watoto wetu, achia watoto wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Isaya 54:5, muumba wako ni mume wa kwanza na kupambanisha uso kwa uso na Yesu Kristo aliye hai ambaye ni mume wa kwanza. Katika jina la Yesu, achia watoto, achia watoto wa kike, achia watoto wa kike. Rapa seke, rapa yanda, rapa seke, rapa yanda, ripo saka. Spiritual husband akikutembelea kila kitu chako kinaharibika. Pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabayanda rabasaya. Kuna mtu akibeba mimba akikutana naye hiyo mimba inatoka. Pokea nguvu ya ufufuo sahi, pokea nguvu ya ufufuo sahi, pokea nguvu ya ufufuo sahi kwenye hicho kizazi, kwenye hicho kizazi, kwenye hicho kizazi, nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kandarabakoria masandarabasaya rabayanda rabakuria masindiri mayanta lebrakatoshka jelamanto, katika jina la Yesu Kristo. Yoeli 3:21 anasema hivi. Sikiliza neno hili tuombe kitu cha muhimu sana. Yoeli 3:21 anasema hivi, nitaitakasa damu yao ambayo haikutakaswa. Tunaachilia nguvu ya ufufuo kwenye damu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaachilia nguvu ya ufufuo kwenye nini? Damu zetu. Hakuna ugonjwa utasimama kwenye damu yako na utakao kuondoa katika jina la Yesu. Hakuna ugonjwa utakaoingia kwenye damu yako ukakuondoa. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema Mungu unatakasa damu yao ambayo haikutakaswa. Na achilia damu ya Yesu ndani ya damu yangu katika jina la Yesu, ikaondoe kabisa damu iliyobeba laana na mauti katika jina la Yesu. Ninatamka, damu yangu, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo. Ndani yako hakutaonekana magonjwa ya mauti, ndani yako hayataonekana magonjwa ya mauti yaliyoonekana kwenye ngazi ya familia kwa waliotutangulia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, pokea nguvu ya ufufuo. Sema, damu yangu, pokea nguvu ya ufufuo. Damu yangu, pokea nguvu ya ufufuo. Mifupa yangu, pokea nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu.
Haleluya. Naomba tupokee baraka. Bwana Yesu awabariki na kuwalinda, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nenda kwa amani ya Bwana na Mungu akubariki. Amen.